Inna shaqiya man hurima hufranullah fi hadha ash-shahr ash-sharif, mtu mwovu, mtu mbaya kabisa ni yule ambaye atakosa msamaha wa Mungu katika mwezi huu mtakatifu ambao unamalizika. Taban, hatuwezi kujua kama tumesamehewa hatujasamehewa, kwa sababu vitabu hatuoneshwi. Lakini ni kipi ambacho kitatuonesha kwamba sisi tumesamehewa makosa yetu, kwamba mwezi umeisha na sisi tuko safi? Kipimo ni sisi wenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira. Pale utakapoangalia mwezi kama ni kesho Alhamis, kesho kutwa au Ijumaa, ukaswali Idi, halafu kwa upande wa kina mama ile hijabu ambayo ulikuwa ukivaa mwezi mzima ukaiweka pembeni, ukaanza kutoka kichwa wazi, hapo hesabu moja kwa moja kwamba mimi sijasamehewa, naingia katika gurupu fa inna shaqiyan, muovu katika waovu, kwamba mwezi wa Ramadhani haujakutengeneza ile malengo aliyosema Mungu, la'allakum tattakun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu yani ni kuwa mbali na maasi. Ucha Mungu ni alla yaraka Allahu min haythu nahak, Mwenyezi Mungu amekukataza kama mwanamke uvae hijabu, ujistiri. Hijabu ambayo uliivaa mwezi mzima, kwa nini ushindwe kuendelea nayo? Kwa hiyo ukihisi kwamba siku umeswali Idi, umekunywa chai, halafu ukavaa nguo yako ambayo inaonesha mwili mzima, basi wewe usisubiri mtu akukwambia, jiambie mwenyewe, mimi sijasamehewa mwezi wa Ramadhani. Kwamba kukosa msamaha ni kutokwenda katika ile misingi ya Mungu, kwamba wewe bado unamuasi Mungu katika miezi mingine, maasi ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya. Ukihisi kwamba inapita siku hujaswali hata swala moja, na huu ni mtihani mkubwa kwa mama zetu. Inaweza ikapita siku hajaswali na hana sababu, ameamua tu siku hiyo amezira mpaka swala, hajisikii. Pengine siku hiyo Jumamosi umealikwa zile shughuli zenu, kitchen party, kitchen mada, umekoga toka asubuhi, ukajitia poda za usoni, ukasema ukizitia maji zinatoka. Ukaenda shughulini kwa watu, saa dhuhuri ikakupita, alasiri ikapita, magharibi ikapita, isha ukarudi katika kitchen party saa 6 za usiku. Ndio sasa una habari na Mungu, ujue wewe Ramadhani haijakusaidia. Kwa hiyo kigezo ni sisi wenyewe, kwa wanaume na wanawake. Ukihisi kwamba swala za wajibu zinakupita huna habari, ukihisi kwamba unaswali kwa muda wako, inapita siku hujafungua msaafu, sio siku, inapita wiki hujafungua msaafu kusoma Qur'an, hujui ibada zako ni sahihi si sahihi, hujui unaingia katika lile gurupu fa inna shaqiyan man hurima ghufranullah. Kwa hiyo sote tuna kipimo kizuri cha kujipima kwamba je, mwezi huu umetutengeneza, tumefika katika malengo ambayo Mungu amezungumza, la'allakum tattaqun, ili muwe mbali na maasi. Ucha Mungu ni kuwa mbali na maasi, an la yaraka Allah min haythu nahak wa an la yafqidaka min haythu amarak. Mungu asikupate katika sehemu zote ambazo amekukataza usipatikane. Ameamrisha ibada, unafanya ibada zako vizuri, yale yote ambayo ameamrisha unayafanya, we tayari utaitwa ni mcha Mungu.